Lakini pia nimeikumbuka hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ahlul Qur'ani hum ahlullah wa khassatuhu, wanaojishughulisha na Qur'ani watu hao ndio watu wa Mungu na ndio watu wake special, ni watu hasa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi ya kipekee. Lakini pia nimeikumbuka hadithi nyingine ya Bwana Mtume inayosema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kwa sababu tu ya kushughulika kwao na hiki kitabu cha Qur'ani, lakini pia atawadhalalisha na kuwadondosha wengine kwa sababu tu ya kukidharau na kukipa mgongo kitabu hichi cha Qur'ani. Maneno haya yalimfanya mshairi mmoja akasema, Allahu akbar, inna kitaba Muhammadin wa dinahu aqwa wa aqwa muqila, la tadhkuru kutuba as-sawalif indahu tala'a al-fajru fa atfi'u al-qindila. Qur'ani na dini ya Muhammad ni kama taa mbili, tochi mbili ambazo mtu akiwa nazo barabara yake ni safi, inang'ara na hakuna kitu ambacho kitampinga na kumrudisha nyuma asiweze kufika kutokamana na safari yake anayokwenda. Shauki alipokwenda katika kumpokea au kumsindikiza rafiki yake na kwenda haji, alimwandikia baadhi ya maneno kwa njia ya mashairi ambayo leo vijana wanayasoma, ila arafatillahi ya khaira zairin. Mwisho alimwambia, idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al'azumi al'atirati wa fadat min ad-dam'i al'uyun mahabatan li Ahmad bayna as-sitri wal hujurat, mpaka mwisho akasema, faqul li rasulillahi ya khaira mursalin abuthu kama tadri min alhasarati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumat. Asema ukifika kwa mtume mpe salamu, lakini pia sema, mwambie mtume watu wako wamekuwa kama watu wa pango, ashabul kahfi, wamelala katika mikono yao wana nuru mbili, wana kitabu na wana sunna zako ya Rasulullah. Lakini kwa nini wanaishi katika kiza wakati wana nuru mbili wamezikamata? Haya ni malalamiko yanaakisi hali halisi ya baadhi ya Waislamu kuacha kushughulika na kitabu chao kwa kukihifadhi na kukisoma na kuwasomesha wengineo. Leo imekuwa mama zetu wale wakisikia wale wema waliotangulia kwamba mmoja alikuwa mumewe akitoka alikuwa akimwambia, ya fulan ittaqillaha fina wala taakul harama fa innana nasbiru ala aljui fi dunya wala naqwa ala sabri nari jahannama yawma alqiyama. Alikuwa akimwambia hivyo mumewe, baba watoto, muogope Mungu sana kuhusu sisi, unaenda kazini, unaenda kutafuta, lakini usile haramu. Sisi tunaweza kuvumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia moto wa jahannam.